Niambie bro, apart from AKA, majina yako ID unaitwa nani?
Poa sana. Mimi kwa majina kamili naitwa Alfred Darisa Mwadima
Alfred Darisa Mwadime
Dzopo.
aka Dzopo. Dzopo ni msanii wa nyimbo gani?
Mi nemba acha niseme tu kwa kao nemba Bongo Flava, lakini ningesema nemba Kenya Flavor.
Au sio? Tutoe Bongo Flava, mziki wa asili ya kikwetu ungeuhitaji?
Eh,
Ama hamjaupatia jina, maana kuna Bongo Flava, kuna Gengetone. Je, huku pwani ni vipi? Mnauhitaji?
huku pwani bado watafutiwa jina.
Bado mnautafutia jina? Okay, so ulianza lini kuimba?
Nilianza mwaka jana.
Mwaka jana 2023.
Eh,
Na kufikia sasa uko na kama nyimbo ngapi hivi?
niko na nyimbo zenyewe ni tano, lakini nyimbo ni kibambo sijaziachilia.
Nyimbo zenyewe ni 5.
Eh.
Na mimi nimeona mimi nimesikia nyimbo 3, Nice, Pombe na Piga Picha. Hizo ndio kwa sasa nimeona umeachilia pale mtandao wa YouTube.
Na usinizoee kwa
Nimeona zinafanya fresh ile kama kawaida. Nimeona zinafanya poa sana. Umesema uko nyimbo nyingi hujaziachilia. Lakini zenye ziko zimeachiliwa ni nyimbo 5.
Ni nyimbo ni kwa sababu ya tano nilikuwa niachilie leo.
Na ukachange plan ama ndio umekuja iachilia?
Najua pia nafanya kukontrolia na watu ambao wananisimamia.
So next question, uwe uko under management ama we ni one man army?
Mimi hapo sijaelewa
Kwa nini umesema uweze achilia mpaka watu wenye wanakusimamia, sio kumaanisha uko under management?
kwa hilo, kwa sababu hatuja sign ushona, hatuja sign kuwa nimekuwa msanii wa mtu fulani ama ni mwenye studio ndo aliniambia tu fanya hivi fanya hivi, lakini hadi eti kunisimamia hivyo.
Ndio so uko under management ya studio.
Eh.
That's management. Na nikuulize, tofauti ya kufanya kazi na management na kufanya kazi mwenyewe yenye ubora zaidi ni gani?
Zote naona ni bora
Zote ni bora, kujimanage mwenyewe na kumanajiwa.
kwa sababu kuna venye ambao mtapeleka na management na venye utajipeleka wewe mwenyewe peke yako.
Ndio nakwambia uzuri ni ipi hapo? Nzuri ni ipi?
Uzuri mimi pia kujisimamia ndo naona ni uzuri.
Kwa kujisimamia mwenyewe. Uzuri wako kwa wapi na kusimamia ubaya wako kwa wapi?
Kwa sababu kila mahali kuna masharti zake.
Na wewe hutaki kwenda na masharti.
Masharti saa zingine ukisimamiwa lazima utaambiwa hichi usifanye, hichi fanya.
Na nikuulize, out of your songs, tuseme uko na more than songs zenye umeachilia na zenye hujaachilia, si ndio? Zinafika kama 10 hivi. Mfano yani, approximately, say exactly figure, lakini zinafika, si ndio?
Zafika.
Ni your favorite song ni gani kati ya zote? Yenye unaipenda sana mpaka ukisikia hivi unakuta hapa mwana mimi nilifikiria mazee. Hapa mimi mwana nilifikiria bana.
Zote nazipenda.
Lakini kuna favorite yako moja.
Mimi nasema napenda nyimbo zote, lakini ile nikitoa nyimbo ndo ile ambayo nimeitoa ndo naipenda sana kuliko hizi zingine.
Oh, okay.
Lakini zote nazipenda kwa sababu
Zote unazipenda, lakini yenye inakaa kama latest ndio unaipenda sana.
napenda sana.
Okay. Sasa your favorite artist wa kutoka hapa pwani mwenye ukiambiwa ufanye naye collab huwezi pinga pinga ni nani?
Mi wote naona sawa tu.
Achana na wote ni sawa. Kuna yule unafagilia. Si ndio? Kuna yule wewe unafagilia. Mwenye hata sema, unajua kuna mwingine ukiambiwa pigania collab, wajiuliza mara mbili mbili. Lakini kuna yule ukiambiwa pigania collab leo, hata faster.
Wote nawafagilia wote. Nawafagilia wasanii wa kwetu nawafagilia.
Najua unawafagilia, lakini kuna yule favorite one mwenye unakuta huyu ni mwana, huyu ni mwana. Hizi kwetu tunawafagilia wote. Kuna ule mwana, umecheki? Mwana, kuna mwingine cheki, kwamba mpige collab maswali kibao, lakini mwingine faster.
Wote wako sawa kwa sababu
Okay, jamaa amekataa kuchoma, haina noma, haina noma. Lakini sasa ni nani ungependa kufanya kazi kutoka pwani? Ni nani ungependa? Sijasema favorite, lakini kuna ule unakuta anaweza fanya nao kazi mimi. Na siku yote wengine huwezi fanya nao kazi, lakini kuna ule venye una flow na venye una flow mkishikana hivi kitu big inakuja.
Kwa hilo mimi nimekwambia wote wako sawa, kwa sababu wote yani napenda wasanii wa kwetu pwani.
So unakuta ukisema unaweza fanya mtu mwingine hawezi, utaanzisha beef.
Napenda wote.
Hamna.
Siwezi, lakini wote nawapenda.
Haya basi. Haya basi. Your favorite artist Kenya mzima. Ngoja kwambie, namaanisha hivi, mwenye unaangalia unakuta mazao jamaa, wacha nifuate mienendo yake. Hiyo ndo namaanisha. Mentor.
Wa hapa pwani ama Kenya yote.
Nipe wa pwani mwanzo, mentor wako.
Wa pwani nasikiza wengi. Wa pwani niko na
Lakini hutaki kuwa kama hawe. Kuna ule unataka uwe kama yeye. Nani?
ambaye nataka kuwa kama
This is Yehu TV and this is our msanii today.
wajua wasanii wote kusema ukweli, yani wasanii wote wa hapa pwani, yani wa Kenya hata Bongo, kuna wote yani wote nawapenda. Kwa wale wasanii wanafanya kazi zao, kuna ile ngoma ikitoka nipende nasikiza. Na pia kuna wengine wanapenda ngoma zangu, shona. Sasa kusema eti upi atakawe kama upi, mimi wote wasanii wa huku yani wote tunaona fresh tu.
Who's your role model? Role model wako ni nani? Kwa mfano, ona kwa mfano mimi hii kazi nafanya, kuna mtu mimi nataka kuwa kama yeye. Umecheki? Sijui kama unanipata.
Na kupata sasa, kuna yule anataka kuwa kama wewe kipesa, kimziki ama menendo pia.
Achana na pesa. Kulinga kila kitu. Kulingana na hii career yako ya muziki wewe.
Mimi mtu wa kwanza kabisa mimi naweza sema kama babangu, vile ambaye mpenda sana kufuata mienendo yake, Kala Moto.
Au sio Kala Moto kiumbe?
Huyo ndo kama babangu.
Au sio? Sasa mimi nilikuwa nataka vitu kama hizo. Wewe sasa unaruka ruka. Okay. Apart from muziki unafanya kazi gani?
Mimi kazi nyingi waga nafanya. Boda, mjengo, oni kote kote tu waga napambana yani.
Katika 5 years to come kama msanii unataka kama wewe unajiona ukiwa wapi?
Na
Miaka 5 ijayo, lengo lako kuhusu kazi yako ya muziki ni gani? Malengo yako katika kazi yako ya muziki for 5 years to come.
Malengo yangu mimi niwe fresh tu, kuelewana na watu, na pia mambo yangu pia yawe sawa, jenge hivyo home huko jenge, yani niwe tu fresh yani.
Mi nimesikiza muziki wako nikaona kwa fiti, kama kuna watu hii Mombasa nafaa wafuatiliwe ni mtu kama wewe. So swali langu out of that hiyo research ambayo nimefanya, je, kuna watu ambao umeanza kumenta pia kama vile wewe umesema babako ni Kala Moto katika muziki? So kuna watu ambao unatengeneza ambao mwisho wa siku nao tukiwaita tuhoji utasema huu mwamba mazee ni babangu katika muziki kwa sababu amenilea. Maanake naona Kala Moto lazima kuna vitu amefanya ndo maanake unamrecognize kama babako katika muziki. So kuna watu pia wewe huko nyuma ambao umetengeneza
Wako.
wako. Na tumesikia sikia fununu kwamba wasanii wa Mombasa hawana mmoja, kazi ni kutengana, wengine ni wachawi wanarogana, wengine wanaiba nyota za watu. Wewe kama msanii, hiyo kauli ni kweli ama ni propaganda?
Hiyo kauli si kweli. Hiyo kauli kwa bibi si kweli.
Aje sasa?
Kwa sababu hakuna ambaye atakuja kuibia nyota yako, utakuwa umeweka wapi? Kwa hiyo nyota yako utakuwa umeweka wapi?
So kwa sasa wewe unapatikana wapi?
Mimi niko Kiembeni, Kiembeni mwisho hapo, Kiembeni.
Na kwenye umetoka kabisa?
Kwenye nimetoka Chonyi.
Chonyi. Okay. Na katika kuna story nyingine nilisikia kuhusu wasanii. Wanasema wasanii wa Mombasa, wasanii wa Nairobi, tuseme wa Kenya mzima, wa Mombasa ndo kimziki wako chini. Wako chini as in hawana zile endorsement, hawana support kubwa kutoka hata kwa county government, hawana support. Ni ukiamua kuimba unajisimamia wewe kama wewe mpaka utoke kama wewe. Hiyo kauli ni vipi? Je, ni kweli wasanii wa Mombasa hawasapotiwi?
Hiyo kauli kwa mimi naweza pinga, kwa sababu kuna venye mtu akitaka kusupport ama kukusaidia lazima ufuate njia zake. Ukikosa kufuata njia zake ndio hivyo uhusiano wewe na yeye uliwavunjika.
Na watu wanasema underground wa Mombasa, wale ambao wametangulia hawataki kushika mkono wa underground. Mtu mkubwa underground akitaka kufanya collab na mtu mkubwa anaambiwa paka alipe vitu kama hizo. We kama we sa underground uko pale middle class. Wewe unaona vipi hiyo kauli? Wanasema je, watu wakubwa usha approach mmoja akasema nataka kulipwa ndo upige naye ndo ufanye naye kazi, ama ni story za mtaa?
Hizo na story za mtaa, alafu pia waga tuwajisahau. Unajua pia wezi amka tayari kwa vile naimba mimi. Naamka ngoja mpige tayari Kalamoto fanye naye ngoma kwa vile niko naye kila siku. Shona. Sasa hiyo waga kuna changamoto yake pia na vile ambao wajipeleka.
So ni mtu mwenyewe ndo yale.
Vile ambao utajipeleka alafu waga kwanza sisi, ngoja niseme tu kuhusu sisi waga sisi ambao tuanza muziki, waga tuwajisahau sana. Vile naona. Kwa sababu mtu ukimfuata vile nini akianza kuambiwa fuata hivi na hivi, yaani tuanza tayari kumsema vibaya fulani sijui nini nimemwomba collab akakataa kaniambia pesa. Shona. Lakini wengine waga tu maneno tu waga na
Kwa hivyo hiyo ni propaganda ya watu.
hiyo propaganda.
Okay. Ulianza kuimba lini? Mwaka gani yani? Umesema sio na mwaka mmoja, hiyo tushamaliza.
Hiyo tushaongea hiyo.
Hiyo tutakata hata. Okay. Tangu uanze kuimba mpaka sasa umesema uko katika industry kwa mwaka mmoja. Ni challenge gani umepitia katika hii safari yote ya muziki kufikia sasa?
Challenge ziko kubwa sana, challenge ambayo napitia.
Mbili zile kubwa ambazo unajua huwezi sahau.
Challenge ya kwanza ni sina time sana kwa kufanya mziki. Sababu nimfanye kazi mpaka kule studio ambayo na rekodi mpaka kutoke nafasi yani.
Studio iko busy ama?
Iko busy pia kuna mashughuli zako kwa sababu studio ambayo hulipi.
Eh?
Studio ambayo hulipi unajua lazima ufuate masharti. Wane pako pigiwe simu wa vipi Dzopo uko wapi? Njoo kuna nafasi ama nitokee sasa hii ndio kupata nafasi ya kurekodi.
Oh, kwa hivyo challenge.
Lakini pia nashukuru sana kwa sababu waga naelewa pia wako kwa kazi.
Oh, kwa hivyo shida ni studio. Hiyo ndio challenge ya kwanza. Timing ya kurekodi. Aha, umesema nyingi sana, mimi nataka mbili. Ya pili.
Ya pili ni kama hiyo tayari unajua unaweza fanya kama fanye challenge mpaka upate mtu ambaye mwenye kamera. Sasa pia hata kufanya video mpaka mwenye kamera pia awe yuko free na mahana mambo yake kwa sababu kama kunisaidia.
Maisha wewe ulipi kuanza kwa audio mpaka kwa video?
Mimi kusema ukweli silipi yani.
Mpaka hizi video kali kali nimeona.
Hayo hizo video ndo hivyo.
Vixen walipi? Walipi pia? Kama huo msichana katika nyimbo ya pombe pale, haujamlipa?
Bado anifanyia tu.
Sio
Wanifanyia akijipata yani siwezi msahau.
katika safari yako ya muziki tangu uanze mpaka sasa uko ndani ya mwaka mmoja, ni kitu gani umefanya ukajutia mpaka ukatamani kuacha muziki? Unajua unaweza fanya kitu, unaweza kunywa mpaka kesho ukasema acha niache kunywa. So katika safari ya muziki ni kitu gani umefanya mpaka ukasema mimi simbi tena?
Hilo bado halijanitokea.
Katika safari ya muziki kuna watu wanaimba afu mwisho wa siku wanasema wameacha muziki. Unaona ni kitu gani kinachangia watu kuacha muziki? Kuna mmoja alitangaza juzi ameacha muziki.
Hakuna mtu ambaye anaacha muziki.
Lakini kuna mtu alisema ameacha juzi, kama unafuatilia.
Nishaona kwa mitandao lakini hakuna mtu ambaye ameanza kuimba kuacha muziki. Maybe abadilishe muziki.
Eh?
Maybe abadilishe muziki. Aseme mimi sitaimba nyimbo fulani, nitaimba nyimbo fulani. Hivyo, lakini kuacha muziki kwa sababu wengi sana ambao wanasema nimeacha muziki, mwisho wa siku twawaona nyimbo kwa mitandao.
Na nasikia kwamba wasanii wa Mombasa wanapenda kiki sana ndo watu wajulikana. Hiyo ni kweli?
Hiyo ni kweli, wengine wanajitafuta kwa mwili ya watu.
Kwa kiki.
Kwa kiki.
Mbona wewe upigi kiki basi? Ama na ushapanga bonge la kiki?
Hamna, sijapanga. Mimi niko fresh, waga nachukulia na watu fresh.
Sasa mfano pewa chance ya kumwambia maneno mawili babako wa muziki, utamwambiaje?
Mimi namshukuru sana kwa sababu si babangu wa muziki tu. Amenisaidia na mambo mengi sana.
Na ukipewa chance ya kuongea na mafans wako hapo kwa kamera utaambia nini?
Mimi nashukuru sana wote, anawashukuru mafasi wangu kwa sababu waga wananisupport na tukionana wengine ni hivyo dogo ngoma kali, sema tunashukuru sana.
So nataka tupatie 1 2 1 2 za mziki wako, au sio? Before tuwashe mziki, tupige freestyle ya nyimbo moja hapo. Acapella. Acapella yani minus beat. Unatupigia alafu tunawasha mziki.
Nyimbo yangu ama nyimbo, kwa sababu nyimbo ziko kwa kichwa ziko nyingi.
Oh, mimi nimekwambia uimbe. Sasa wewe sijui utaimba yako ama utaimba nani? Mimi nimekwambia sasa wewe unajua wewe ndio mwimbaji. Sasa mimi nimekwambia tupatie acapella nyimbo moja.
Sasa.
Ile ambayo unajua unaweza ukaimba kwa sasa.
Mida imefika ya kuwaka leta pombe, maana mimi sitaki mastress tena. Wale walajijaba wako wapi tulichonge, zikishika tuanze kucheza. Ilivyotamu naitaka tena, nikilewa yanifanya mimi nasema, kuna Mariamu anataka nyama, mupe nyama ya kunona ya kuchoma. Nipe, nipe, nipe nilewe, na spendi natumia pesa za kwangu mwenyewe. Nipe, nipe, nipe nilewe, nyumbani nipeleke mtu nenda mwenyewe. Pombe, hapa zimeshika leta pombe. Pombe, hapa zimeshika leta pombe. Pombe, demu akijileta basi tumweke. Pombe, demu akijileta basi tumweke.
Nauliza. Unakunywa pombe? Unakunywa pombe? Nakuuliza, unajua kwa sababu gani? Pombe, kwa nini wewe uliamua kuimba kuhusu pombe? Ni kitu unapenda ama ni mtu alikuambia umwimbie pombe? Ama ulikuwa umepata endorsement ya wimbo wa pombe?
Kwa unajua saa zingine mastress waga ukupiga mpaka yani ukaona ndio ngoja kajishindie kwa pombe ili upunguze mawazo kwa sababu ya changamoto yani.
Sasa hii idea ya pombe, pombe weka pombe na jaba jaba, hii idea ulitoa wapi? Ukiwa Mangweni, ukiwa club ama ulikuwa uko tu base na masela wakichonga jaba?
Niko ghetto pale anaona da mama zani koroga. Nikoroga sasa kona vipi, ngoja tafute tu masela tu. Hapo apiga mnazi wa jaba kapoteze nani ma stress.
Au sio? Mazee, big up sana mazee. Hapo mwisho wa siku we are winding up our interview mazee. So ningependa tupatie social media handles zako, mtu akikutaka pale YouTube, TikTok, Facebook, Insta na kupataje?
Tuseme nani YouTube kunipata ni Dzopo, Facebook natumia Dzopo Blood, TikTok Dzopo Shadow.